Kwa majina naitwa Michael Thomas Ngonge, ni team captain msaidizi wa timu ya Ngome. Pia ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya center block au middle block.
Mchezo umemalizika na mmekuwa washindi, labda pengine siri ni nini?
Siri ya kwanza ni mazoezi, pia tulimtanguliza Mungu, alafu tuliwaheshimu wapinzani kwa sababu ni timu kubwa pia na imesajili wachezaji tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, kwamba cha kwanza tulikuja tukawaheshimu, ndio tukawa tumecheza tukaingia kwenye plani yetu kwa kuwaheshimu.
Seti ya kwanza, ya pili mmeshinda, ya tatu mkaja kupoteza, labda mlizidiwa wapi?
Ndio maana nikasema tukawa tumeheshimu wapinzani kwa sababu nao ni timu nzuri, manake tusingewaheshimu wangetufunga. Ndio maana tupoteza seti moja kwa sababu nao ni timu nzuri, imepambana, imechukua seti.
Hiyo vibe yako ndio siri ya ushindi ni?
Hamna, ni kupambana tu. Ndio.
Maana umekuwa una vibe kila mechi.
Yeah, unajua ukifanya kitu kutoka moyoni inakuwa rahisi hata kuwa na vibe ya. Nafanya kitu ambacho napenda pia.
Na nafasi yenu katika msimamo wa ligi kwa msimu huu,
Mpaka sasa hivi nahisi anayeongoza ni High Voltage, lakini kwa matokeo ya leo nahisi tutakuwa tuko juu pale. Maana alikuwa ametuzidi point 2 na sisi tumechukua leo point 3, ya tumezidi kwa point 1.
una neno gani kwa mashabiki zenu?
Wasivunjike moyo, ligi ndo kwanza imeanza. Ya tuna mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Wasivunjike moyo, tusupport mpaka tutakapoishia katika msimu huu.
Okay. Naitwa Jackson. Jackson ni team captain Bandari Volleyball Club.
Mchezo ulikuwaje siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu sana. Ulikuwa mgumu sana hasa kwa upande wetu, kwa sababu wapinzani wetu pia walikuwa wanajua udhaifu wetu, walijipanga. Game plan yao imefanikiwa, tuwapongeze pia kwa hiyo.
Na labda pena nini nafasi yenu katika ligi?
Tunaingia playoff kwa sababu bado tuna game tatu hatujacheza na position yetu pia sio mbaya na tuna uhakika wa kushinda game zote tatu zilizobaki.
Na pengine nini kilicho wapinzani wenu waliwazidi katika game?
Ni defense ya mbele, blocking. Kama unavyoona seti ya 4 wamefanya blocking sana, ikatupelekea sisi kutoka mchezoni, lakini nadhani kocha ameliona na atalifanyia kazi.
Unatoa wito gani kwa mashabiki wenu?
Mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi. Kwanza tunawashukuru leo kwa kuja wengi, wamekuja kwa wingi sana na tunashukuru kwa support yao, hatutawaangusha kwa games zijazo pia.